Kwanza kwa majina naitwa Haji Kisesa, ni mdau na ni mchambuzi. Ujio wa kocha GAMOND utaweza kuleta tija kubwa katika mpira wetu wa Tanzania. Kwanza tukumbuke kwamba Singida ni timu ambayo kama sasa hivi imejipambanua kuingia katika zile timu kubwa katika ligi yetu ya Tanzania. Ukiacha Simba, Yanga na Azam ambao walikuwa kama ni majiant, ameongezeka Singida. Tena tumeona Singida kwa vitendo zaidi. Ukiangalia katika ligi yetu amekuwa ni mshindani mkubwa na ameshika nafasi ya 4 katika ligi kuu, huku kuchagiza ni kwamba ametoka kucheza fainali na Yanga Afrika katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo inaonekana ni timu kubwa katika Tanzania kwa sasa hivi, na pia inashiriki mashindano ya kimataifa katika msimu unaofuata. Kwa hiyo kuja kwa GAMOND kuna kitu kikubwa kitaongezeka kwenye ligi yetu na kwenye timu kwa ujumla. Kwenye ligi yetu kivipi? Inaonekana ni timu sasa zitakuwa na upinzani katika timu zile zilizoongezeka, zitakuwa timu kama 4 zinatoa upinzani zaidi. Ukiangalia Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida inaongezeka. Kwa hiyo GAMOND ni mtu ambaye au ni mwalimu ambaye anayejua ligi ya Tanzania, nikashafundisha timu kubwa kama Yanga, pressure ya washabiki anajua watu wa Tanzania wanataka mpira wa namna gani. Lakini kingine kwenye mashindano ya kimataifa lazima uwe na mwalimu mkubwa na wachezaji wakubwa ili uweze kushinda mashindano yale. Kwa sababu lengo kubwa ni kushindana na sio kushiriki. Tunakumbuka timu nyingi za Tanzania zimepata nafasi hizo kucheza, zimeishia katika hatua za awali. Azam akifanya hivyo na Coastal Union kama nakumbuka vizuri, hata Singida iliyopita ilifanya hivyo hivyo katika mashindano ya kimataifa. Zimekuwa ni Simba na Yanga zikifika hatua za mbali kidogo. Sasa kuja kwa GAMOND, kuja kwake kutachangia kwa kiasi kubwa kwa boost Singida na kuweza kufanya vizuri. Iwapo sasa endapo nao watasajili wachezaji wakubwa na kuwabakisha wale ambao wachezaji wazuri waliokuwa nao katika timu yao ya Singida United. Tukumbuke Yanga ameshaachana na Hamdi hadi sasa hivi ambaye ametoka ameenda Ismailia. Kwa hiyo Yanga hawana mwalimu sasa hivi. Kwa hiyo hii kama tukisikia Yanga kapita Singida kwa siku chache na kwenda na kurudi Yanga, GAMOND sita shangaa sana kwa hiyo kutokana na ukaribu na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Singida na Yanga Afrika. Lakini mimi naona ni mipango mizuri ya Singida kuelekea katika msimu ujao. Nimesema hapa ili ushiriki mashindano ya kimataifa kuna vitu vingi vinatakiwa vifanyike, lakini kubwa zaidi ni kusajili wachezaji bora, benchi la ufundi pamoja na uongozi bora kwa ajili ya kuweka mikakati ya kucheza mashindano haya. Na usajili mzuri ni kwanza kuwabakisha wachezaji wako bora, lakini pia kumleta mwalimu. Lakini kama unasajili mwalimu na wachezaji wako utawaruhusu waende timu nyingine, hata kama utasajili wachezaji bora, lakini utaanza na kazi nyingine tena kuanza kuunganisha. Na kibora zaidi nilichoona kwa Singida, wamemleta mapema ili aweze labda pengine kwenye usajili wawe pamoja na kuweka mikakati yake mapema ili aweze kupata timu ambayo inaweza ikataka kucheza vile ambavyo mwalimu anataka na kuweza kufikia malengo ambayo pengine GAMOND anataka afikie katika malengo yake na Singida kwa ujumla.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.